Uchaguzi. Natoa wito kwa wananchi wote mkoa wa Ruvuma kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, kwani ni haki yao ya kikatiba, na jeshi la polisi tunawahakikishia usalama na wa kutosha kwa kipindi chote cha kampeni za uchaguzi huu, lakini vile vile wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Pia kwa wanachama wa vyama vyote vya siasa na wagombea wao, tunatarajia kuwa watafanya kampeni za kistaarabu na kampeni za amani, na hatimaye wananchi wote waliojiandikisha tunawaalika waweze kujitokeza kwa wingi kupiga kura ya kuwachagua viongozi wao hapo tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Jeshi la polisi linatoa onyo na linawakumbusha wote ambao watajaribu kukiuka sheria na miongozo iliyotolewa na TAMISEMI, kutumia majukwaa ya kampeni kutoa lugha za uchochezi na matusi kwa wananchi na viongozi, ikiwa ni pamoja na kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani, kuwa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma hatutakuwa na muhari na hatutafumbia macho vitendo hivyo. Tutahakikisha tunawaajibisha kwa mujibu wa sheria ili mkoa wetu uendelee kuwa salama salimini kwa kipindi chote cha uchaguzi. Mungu ibariki Ruvuma, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kuelekea siku ya kupiga kura, maana tumebakiza siku chache sana. Niombe wananchi wote kujitokeza kwenda kupiga kura, lakini baada ya kupiga kura watoke eneo hilo la kupiga kura, na wakati wa kutangaza matokeo wawe watulivu, kwa sababu tutahakikisha haki inatendeka kwa kila mmoja, na baada ya hayo matokeo vile vile washangilie kwa staha. Hatuhitaji kufanya fujo yoyote. Kwa viongozi wa vyama vyote, wasiwahamasishe wafuasi wao kufanya vurugu ya aina yoyote. Huu ni uchaguzi, na uchaguzi lazima uwe na matokeo, na hayo matokeo sisi wote tuwe tayari kuyapokea kwa kadri ambavyo wananchi wao wenyewe wameamua kuwachagua hao viongozi wao.